Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka nifikishe ujumbe. Mungu amenipatia ujumbe usiku wa leo, akaniambia niufikishe, kwa sababu watu wengi wanaongea vitu kutoelewa. Siku hizi nafuatia video nyingi, watu wengi wanazungumzia Israeli, Israeli, Israeli. Oh, watu wa Afrika wanasema Mungu wa Israeli. Ngoja niwaambie jinsi vilivyo. Mungu tunayemwabudu haishi Israeli. Hapana. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Mungu anaishi mbinguni, sio Israeli. Hapana. Wanaoishi Israeli ni binadamu kama wewe. Mungu haishi Israeli. Unaona? Tunatumia msemo tunasema kwamba Mungu aliyewaonekania wana wa Israeli, naomba na sisi tuonekanie. Mungu aliyewatukuza wana wa Israeli, Mungu aliyewasaidia kupigana vita wakashinda. Sio eti Mungu anaishi Israeli. Hapana. Sasa watu wengi wakuona vita vya Israeli. Israeli kunaishi wapinga Kristo wengi. Ile bendera mnaiona, ile bendera ya Israeli, ile bendera ni ya watu wa Freemason, watu wa Illuminati. Ndugu zangu, ndio maana waambia mzidi kumuita Mungu, kumuuliza Mungu aliye juu mbinguni. Mungu aliye juu mbinguni haishi Burundi, haishi Tanzania, haishi Egypti, haishi Israeli, haishi Marekani. Hapana, Mungu anaishi kila mahali, ako juu yetu, ako mbinguni. Kila dunia unaenda ukiangalia juu unaona mbingu, unaona mawingu. Anaishi mbinguni, sio Israeli. Wanaoishi Israeli wengi ni wapinga Kristo, wengi. Lakini tunasema aliwaonekania wana wa Israeli. Mungu aliyeonekana Israeli, Mungu aliye mbariki Abrahamu, Mungu aliye mulinda Danieli, Mungu aliye mulinda Shadraka na Meshaki na Abednego. Ndio msemo unatumia, lakini useme Mungu unaoishi Israeli. Mungu anaishi Israeli. Ndio maana watu wengi mnafeli. Sasa msishtuke kwa sababu eti kuna vita. Of course kuna vita, vita vitakuwepo. Vita vipo. Vita havijaanza leo. Vita vimeanza mbinguni, kipindi cha shetani na Mungu. Na dunia tunaishi binadamu. Vita vitakuwepo. Lakini jinsi alivyowapigania wana wa Israeli ndio jinsi na sisi anatupigania. Ndio maana tunasema Mungu aliyewapigania wana wa Israeli, Mungu aliyeonekana Israeli, Mungu aliyewabariki, Mungu aliyewaponya, Mungu aliyefanya hivi, sio Mungu naishi Israeli. Mimi nakuwa nawashangaa sana watu wanaoenda kule, wanasema kule wanaenda Israeli, oh lile ni kaburi ya Yesu. Wale wameigiza, wale wamecheza movie ya Yesu ni watu wa Antichrist, ni watu wa Freemason, ni watu wa Illuminati. Wameigiza. Wameigiza. Mchungaji mahali ulipo, prophet mahali ulipo, kama ninyi ni wa ukweli, funge na kuomba na kumuuliza Mungu, atawajibu sahihi. Mungu haishi Israeli tu. Hapana. Kipindi hicho cha Israeli, Burundi hapakuwepo, Marekani sijui wapi, hapana. Ilikuwa huko ni nchi ya Israeli, Egypti, maeneo mengine mengine hivi. Enzi za zamani, sio sasa. Watenda maovu wengi wanaishi Israeli. Maadui wengi wanaishi Israeli. Wapinga Kristo wengi wanaishi Israeli. Ni Mungu aliwaonekania zamani, Mungu aliyeonekania wana wa Israeli, Mungu aliyewapigania wana wa Israeli. Sasa ninyi mnakaa hapa, ninyi mnasema mmeokoka, mmeokolewa, ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji, lakini mnashindwa kuelewa. Sasa wewe mchungaji hujafundishwa na Mungu, waamini wako wa kanisa tunawajibuje wakikuuliza kwa nini tunatumia Mungu wa Israeli na Israeli kuna vita, utasemaje? Omba, muulize Mungu aliye hai, atakujibu sahihi, atakupatia majibu sahihi ya kuwajibu kondoo zake. Asanteni sana kwa mtu yote aliyonisikia, na Mungu atubariki kwa pamoja.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.